Ajabu zilizo hai.
Becoming living wonders.
Asante kwa kuachilia neno lako siku ya leo ambalo linabadilisha viwango vya kila mmoja wetu
Thank you for releasing your word this morning that shall change the level of each and every one of us.
katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Asante kwa shuhuda za uponyaji.
Thank you for healing testimonies.
Asante kwa ishara na maajabu na miujiza mbalimbali.
Thank you for signs and wonders. Thank you even for diverse miracles.
Asante kwa shuhuda za uponyaji wa papo hapo.
Thank you for instant healing miracles, testimonies.
Asante kwa shuhuda mashuhuri.
Thank you even for notable signs.
Pokea sifa na utukufu wako katika jina la Yesu.
Receive all praise and in Jesus' name.
Neno lako lije kwa nguvu, limfikie kila mmoja na limwezeshe kama ulivyopanga majira haya.
Let your word come powerfully. Let it reach each and every one of us and let it empower, even as you have purposed this time.
Amen.
Amen.
Isaya 8:18, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu, ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
Behold, I and the children whom the Lord has given me are for signs and for wonders in Israel, from the Lord of hosts, which dwelleth in Mount Zion.
Amen.
Amen.
Watu wakikuona,
If people see you, signs and wonders.
ishara na maajabu. Wakiangalia watoto wako, ishara na maajabu.
Look at your children, they are signs and wonders.
Biashara, ofisi, ishara na maajabu.
Your business, your office, signs and wonders.
Kila kitu katika maisha yako hakitakiwi kiwe cha kawaida.
Everything in your life is not supposed to be ordinary.
Ishara ni kielelezo.
Sign is something that testifies of.
Amen.
Amen.
Ni kithibitisho kwamba Mungu yupo mahali pale.
Is a confirmation that God is there.
Amen.
Amen.
So kuanzia sasa, ishara na maajabu katika kila eneo la maisha yako.
So from now, signs and wonders in every area of your life.
Mfululizo wa somo kuachilia uungu.
Our teaching series, Unlocking the Supernatural.
Leo ni sehemu ya pili,
This one is our second part today.
kuachilia uungu.
Unlocking the Supernatural.
Kuna kitu ndani yako, tunakufunza sasa namna ya kuachilia
There's something in you. And we're going to be teaching you now how to release it or to unlock it.
kilicho ndani yako.
Whatever that is inside you.
Ishara na maajabu ni nini?
What are signs and wonders?
Ishara na maajabu ni udhihirisho wa neno
The signs and wonders is the manifestation of the word. The word that you have received and believed and worked upon it.
tulilolipokea na kuliamini na kulitendea kazi. Ishara na maajabu ni nini?
Signs and wonders.
Uungu ni nini?
What is supernatural?
Ni udhihirisho wa neno tulilolipokea na kuliamini na kulitendea kazi.
Is the manifestation of the word that you have received and you have believed and you have worked upon.
Hicho ndicho Mungu anachothibitisha na kinaitwa ishara na maajabu.
That is what God confirms. And it's called signs and wonders.
Amen.
Amen.
Elewa kwamba kila wakati unapolipokea neno
So understand, every time you receive the word and believe it, you receive the power to become what you have believed.
na kuliamini, unapokea uwezo wa kufanyika ulichoamini. Amen. Kila wakati unapolipokea neno na kulikumbatia na kuliamini, unapokea uwezo hilo, unageuzwa kuwa ajabu iliyo hai
Amen. Every time you receive the word and embrace it and believe it, you receive the power. You are turned into a living wonder
ya neno hilo ulilolipokea na kuliamini.
according to the word that you have received and believed.
Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12.
The book of John chapter 1 verse number 12.
Naamini mnapokea kitu asubuhi ya leo itakachobadilisha maisha yako kuwa ajabu iliyo hai, uthibitisho hai wa neno.
And I believe you are receiving something this morning that shall change your life to become a living wonder. My confirmation of the word.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
John 1:12.
Bali wote
But as many as received him,
waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
to them gave he power to become sons of God, even to them that believe on his name.
Nasema ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea na wakamwamini walipokea uwezo wa kufanyika kama walichokipokea.
As many as received him and believed him, they received the power to become whatsoever that they received.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyotokea katika Marko sura ya 16.
And that is what happened in the book of Mark, chapter number 16.
Marko 16 mstari wa 15 hadi 16 na mstari wa 20.
Mark chapter 16, verse 15 to 16 and verse number 20.
Marko 16 mstari wa 15 na 16 na mstari wa 20.
Mark 16, verse 15 and 16, and verse number 20.
Tutaona pale jinsi mitume walipokea neno, wakaliamini, wakalikumbatia, wakalitendea kazi, na walipoanza kulitendea kazi, Bwana aliyewapa neno akawa pamoja nao.
We'll see there how the apostle received the word and believed it and embraced it, and they worked upon the word. And they started working upon the word. The God God that gave him the word was with them, and he confirmed that word with signs and wonders.
na kulithibitisha neno hilo kwa ishara na maajabu. Tuseme pamoja, ishara na maajabu
Let's say together, signs and wonders is confirmation of the word that I have received and believed and worked upon.
ni uthibitisho wa neno nililolipokea na kuliamini na kulitendea kazi. Amen. Angalia Marko 16.
Amen. Look at Mark chapter 16.
Yesu akawapa mitume neno
Jesus gave the disciples a word,
kama leo atakavyokupa neno.
just as he will give you a word today.
Aliwaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
He told them, go ye all into the world and preach the gospel to every creature.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
He that believes and baptized shall be saved, but he that shall not believe shall be damned.
Wakalipokea, wakaliamini, na mstari wa 20 wakatoka wakahubiri.
And they received that word, and they believed that word. And verse number 20, they went out and preached.
Waliambiwa kote kote, wakaenda kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
They were told to go everywhere, and they went everywhere. The Lord working with them, he that sent them, he was waiting for them to go forth.
Aliyewatuma alikuwa anasubiri watoke. Walipotoka naye akatoka akafanya kazi pamoja nao na kulithibitisha neno hilo kwa ishara zilizofuatana nalo.
And as they went out, even him followed them in, and he worked together with them, confirming that word with signs following.
So tunaweza kusema ishara na maajabu haziambatani na Wakristo wote,
So we can say, signs and wonders, they don't accompany or follow all believers.
haziambatani na watoto wa Mungu wote, zinaambatana na wao wanaolitendea neno kazi.
They don't accompany all children of God. They accompany them that walk upon the word.
Ukiona una ukame wa ishara, miujiza na maajabu,
If you see you have a dryness of miracle signs and wonders,
ni kwa sababu hakuna neno unalolitendea kazi.
it's because there is no word that you are working upon.
Mara nyingi tunamsubiri Mungu, Mungu kumbe anatusubiri sisi.
Most of the time we are waiting upon God, and God is waiting for us.
Unasubiri Mungu atende, na unalo neno ambalo Mungu anataka ulitendee kazi ili alithibitishe katika maisha yako.
You are waiting for God to do something, and you have the word. The word that God wants you to work upon so that he can confirm in your life.
Pasipo kulitendea neno kazi, Mungu hana kitu cha kuthibitisha katika maisha yako.
Without putting the word to work, God has nothing to confirm in your life.
So nakwambia acha kusubiri.
So I'm telling you, stop waiting.
Nakwambia acha kusubiri.
Stop waiting.
Kamata neno, amini neno, litendee neno kazi, utamwona Mungu akitenda.
Get the word. Believe it. Work upon it. And you shall see God.
Anasema analiangalia neno lake ili kulithibitisha.
Says, I'm watching over my word to perform it.
Popote ambapo anaona neno lake likifanyiwa kazi, yuko pamoja na watendakazi wa neno ili kuthibitisha ishara, miujiza na maajabu.
Wherever he sees his word put to work, he is there together with them that put the word to work, to confirm it with miracles, signs, and wonders.
Pokea neema ya kuwa mtendakazi wa neno.
Receive the grace to work upon the word.
Leo tunapokea funguo mbili za kuachilia uungu.
Today we are receiving two keys of unlocking or releasing the supernatural.
Funguo mbili za kuachilia uungu.
The two keys.
Lakini kabla hatujapokea funguo hizi, nataka nikukumbushe ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme unaoendeshwa kwa funguo.
But before we receive these keys, I want to remind you that the kingdom of God is a kingdom that is operated by keys.
Amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa funguo.
The kingdom of God is operated by keys.
Ukiwa na hizi zinaitwa funguo za mbinguni.
They are called keys of heaven.
Ukiwa na hizi funguo za mbinguni, unatawala na kufungua milango yote hapa duniani.
If you have these keys of heaven, you open all kinds of doors here in the world.
Unakuwa mwamuru, unakuwa na mamlaka.
You become a commander. You have the authority.
Kwa nini tunalia?
Why are you crying?
Kwa sababu hatuna funguo.
Because you don't have the keys.
Amen. Kama funguo ulizo nazo ni za hapa duniani, hauwezi kufungua milango yote.
Amen. If the keys that you have are of this world, you cannot open some doors.
Lakini ukiwa na funguo za mbinguni, unakuwa mwamuru.
But if you have the keys from heaven, you become a commander.
Wewe ndio unayeamua
You are the one to decide, in control, whatsoever that happens in your life.
kinachoendelea katika maisha yako. Wangapi wanataka kuwa waamuru?
How many want to be commanders?
Amen.
Amen.
Wewe ndio unayetakiwa uamuru, sio Ibilisi.
You are supposed to command, not the devil.
Amen. Angalia Mathayo 16.
Hallelujah. Look at the book of Matthew chapter number 16.
Tangaza leo napokea funguo.
Say, I'm receiving the keys.
Tangaza kwa ujasiri, leo napokea funguo.
Say it boldly, I'm receiving the keys.
Ukiangalia tukianza mstari wa 18, Mathayo 16:18.
The book of Matthew chapter 16, verse number 18.
Mzee, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And I say also unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Hili kanisa litajengeka vipi?
How will this church be built?
Mstari wa 19.
Verse number 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven.
Angalia matokeo ya kuwa na funguo.
Now look at the outcome of having the keys.
Na lolote, sema lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
And whatsoever, say whatsoever, and whatsoever that shall bound here on earth shall be bound in heaven.
Amen.
Amen.
Ukitamka mbingu inadhihirisha.
If you speak, the heavens confirm.
Ukikataa mbingu inakataa.
If you say no, the heavens say no.
Ina maana tunachotamka mbingu inakuunga mkono.
It means whatsoever you speak, the heavens back you up.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
And whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven.
Leo tunapokea funguo kwa jina la Yesu.
Today we are receiving keys in Jesus' name.
Tangaza leo unapokea funguo kwa jina la Yesu.
Declare it, I'm receiving keys in Jesus' name.
Sema napokea funguo kwa jina la Yesu.
Say it, I'm receiving keys in Jesus' name.
Ukiwa na funguo unaamua mwenyewe.
If you have the keys, you decide.
Umeshaona tabia za watu wakiwa na funguo za ofisi.
Have you seen people, how they behave when they have keys to their offices?
Anaweza amua kwenda chooni na ajifungue chooni na nyinyi mnasubiri kwa sababu ana funguo.
They can decide to go to the toilet, stay there, and you stay outside waiting for him.
Tabia za ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ana nini?
Strange behaviors because he has the keys.
Mtu ana funguo za gari alafu sijui hajui anafanya fanya nini.
He has the key card you're supposed to go and he's around, you don't know where he is.
Anataka kukuonyesha yeye ni nani.
He wants to show you who he is.
Lakini leo utapata funguo.
But today, you shall receive the key.
Utawaonyesha wewe ni nani.
And you shall show them who you are.
Unaamua afya yako iweje.
You decide how your health should be.
Unaamua fedha zako ziweje.
You decide how your finances should be.
Ukipata funguo, maandiko yanasema utafungua.
If you get the keys, the scripture says that you shall unlock.
Na chochote utakachofungua hakuna atakayefunga.
And whatsoever that you lose, no one shall bind.
Wewe ndiye umemwamuru.
You become a commander.
Amen.
Amen.
Na ufunguo ni nini?
And what is the key?
Ufunguo ni maarifa.
The key is knowledge.
Amen.
Amen.
Maarifa, ufahamu wa jinsi ya kulitumia neno kupata matokeo unayotamani.
Knowledge. Knowing how to apply the word to get the results that you desire.
Niangalia Luka 11 na mstari wa 52.
Look at the book of Luke, chapter 11, verse number 52.
Haitoshi kuwa na funguo, lazima uwe ujue namna ya kutumia ule funguo kufungua mlango unaotaka kuingia.
It's not enough to have the keys. You should know how to use the keys to unlock.
Luka 11:52.
Luke chapter 11, verse 52.
Anasema ole wenu enyi wanasheria,
Says, woe unto you, lawyers,
kwa kuwa mmeuondoa
for ye have taken away the key of knowledge.
wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Ye entered not in yourselves, and them that wanted to enter you hindered.
Ufunguo wa maarifa.
The key of knowledge.
Wengi tuna maandiko lakini hujui namna ya kutumia maandiko ulio nayo kupata matokeo unayotamani.
Many of us, we know so many scriptures, but we don't know how to use the scriptures to get what we desire.
Lakini usiwe na wasiwasi.
But don't worry. Look here.
Angalia, leo pata funguo hizi mbili.
Today, just get hold of these two keys.
Ngapi?
Two keys.
Mbili.
Two keys.
Mambo yako yatakuwa vizuri kwa jina la Yesu.
And everything shall work out smooth for you.
Nasema kuanzia leo mambo yako yatakuwa vizuri kwa jina la Yesu.
I say everything shall be okay and fine for you.
Wengine wetu hapa tulikuwa na funguo tukapoteza.
Some of us had the keys, but we lost them.
Ni kama ukiwa na mfuko alafu umetoboka,
It's like if you have pockets and the pockets has a hole, and the hole and the keys get lost inside.
alafu ule funguo unapoteza. Kuna watu walipoteza funguo hapa.
There are some people who lost their keys here.
Ndio maana tuna ibada hii.
And that is why we have this service.
Funguo ulizopoteza unazipata tena kwa jina la Yesu.
The keys that you lost them, you are finding them in Jesus' name.
Ufunguo wa kwanza, ufunguo wa Roho Mtakatifu.
The first key is the key of the Holy Ghost.
Ufunguo wa Roho Mtakatifu.
The key of the Holy Ghost.
Na tunachosema asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ndiye komanda mkuu
Now what we are saying this morning, the Holy Ghost is the grand commander
wa ishara na maajabu.
of the supernatural.
Roho Mtakatifu ndiye komanda mkuu wa ishara na maajabu.
The Holy Spirit is the grand commander of the supernatural.
Aliposhuka, udhihirisho wake wa kwanza ni ishara na maajabu.
When he came down, his first manifestation was signs and wonders.
Biblia ikitabiri kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu,
The Bible prophesying concerning the coming of the Holy Spirit.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi mstari wa 30.
The book of Joel chapter 2 verse 28 to verse number 30.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi mstari wa 30.
Joel chapter 2 verse number 28 to verse number 30.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions.
So hakuna atakayeachwa.
So nobody will be left out.
Kama ni mzee uko huko ndani, vijana tupo huko ndani.
Old man is there. Young men, you are there.
Na mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu,
And verse number 29. And also upon servants and upon the handmaids in those days I will pour out my spirit.
na matokeo yake udhihirisho wa ishara.
And the outcome is manifestations of signs.
Mstari wa 30, nami nitaonyesha mambo ya ajabu.
Verse number 30, and I will show wonders in the heavens.
Matokeo yake ni maajabu.
The outcome is wonders.
Na hilo andiko lilikuwa linasema kuhusu siku ya Pentekoste,
And that scripture was talking about the day of Pentecost, when the Holy Ghost came down
wakati Roho Mtakatifu aliposhuka akawajilia mitume waliokuwa wamekusanyika.
and came upon all the apostles that were there.
Biblia inasema wote wakajaa Roho Mtakatifu,
The Bible says all of them were filled with the Holy Ghost and they started speaking in other tongues.
kaanza kunena kwa lugha nyingine. Matokeo yake ishara na maajabu.
The outcome? Signs and wonders.
Sura ya 3 ya Matendo, ukiangalia kuanzia mstari wa 3 hadi wa 8, mstari wa 9
Chapter 3 of Acts. If you look from verse number 3 to verse number 9 and verse number 19,
na mstari wa 19, ukiangalia utaona jinsi Petro na Yohana
you will see how Peter and John,
walikuwa wakienda hekaluni saa ya kusali.
they were going to the temple in the hour of prayer.
Amen.
Amen.
Inasema kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
There was one man that was lame from his mother's womb,
Alichukuliwa na watu ambao walimweka katika kila siku katika mlango wa hekalu ulioitwa Mzuri,
and he was put there at the gate of the Beautiful Gate,
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
so that he may ask alms from them that enter and come out of the temple.
Mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
This man saw Peter and John entering into the temple, and he asked for alms.
akaomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho.
And Peter looked at him straight in the eyes.
Petro yupi?
Which Petro?
Aliyejawa na Roho Mtakatifu.
Peter that has been filled with the Holy Spirit.
Leo utajawa kwa jina la Yesu.
Today you shall be filled.
Na chochote utakachokazia macho.
And whatsoever that you shall look straight upon.
Hebu kaza macho kidogo nione. Chochote utakachokazia macho.
Look straight.
Unajua kukaza macho. Kukazia macho. Unajua changamoto zako umekuwa unazikazia macho.
Look straight at that challenge.
Amina.
Amen.
Changamoto ndio hii, alafu unaangalia huku unaangalia.
The challenge is here and you are looking here and there. Look straight into the eye.
Kaza macho. Mwambie mwenzako kaza macho.
Look straight. Tell your neighbor, look straight.
Unakazia macho changamoto yako.
You look straight into that challenge.
Akamkazia macho.
Peter fastened his eyes upon him.
Fedha sina. Sina fedha, sina dhahabu.
And he told him, I don't have silver, I don't have gold, but I give you what you need.
Nakupatia unachohitaji. Amina.
Amen.
Wengine mnafikiria ni fedha. Huhitaji fedha.
Some people think that you need money. You don't need money.
Wengine wanafikiria ni mkopo. Hauhitaji mkopo.
You don't need a loan.
Leo pokea upako.
Receive the anointing.
Nasema leo pokea upako.
Receive the anointing today.
Upako na kuwezesha kuamuru.
The anointing will enable you to command.
Mkopo. Na unajua wengine wanapokea mkopo ili walipe mkopo.
And you see, there's other people get a loan to pay a loan.
Amina. Ni shimo ambalo unaendelea badala ya kutoka unachimba ukijaribu kutoka alafu unaendelea kuzama kabisa.
Amen. It's like a hole you are trying to dig to get out, and instead of getting out, you are going even deeper.
Lakini leo tunapokea upako kwa jina la Yesu.
But today we are receiving the anointing in Jesus' name.
Nasema leo tunapokea upako kwa jina la Yesu.
Today we are receiving anointing in Jesus' name.
Kamkazia macho.
And he looked straight upon him.
Tutazame sisi.
Look at us.
Unasikia kwa Mungu. Hiyo ni mtu aliye na amri.
That is command.
Nitazame.
Look at me.
Akaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
And he gave it unto them, expecting to receive something of them.
Chochote unachotarajia kupata Jumapili ya leo utapata kwa jina la Yesu.
Whatsoever you are expecting to receive this Sunday, you shall receive in Jesus' name.
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu wake vikatiwa nguvu.
Hallelujah. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
Mstari wa 8.
Verse number 8.
Wangapi wanafuata hivi?
How many are following?
Mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama,
And he, leaping up, stood up
akaenda, akaanza kwenda.
and walked.
Mwisho wa kudumaa.
That is the end of stagnation.
Akaingia ndani.
And entered into the temple.
Ameishi kwenye mlango unaitwa Mzuri, lakini hajawahi ingia ndani.
He has lived there at the Beautiful Gate, but he has never entered inside.
Leo unaingia kwa jina la Yesu.
Today you are entering in Jesus' name.
Nasema leo unaingia kwa jina la Yesu.
I say today you are entering in Jesus' name.
Alafu napenda vile Biblia inasema akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
And I love what the Bible says about it. Walking, leaping, and praising God.
Umeshaona mtu anatembea hivyo?
Have you ever seen somebody walking like this?
Angalia hapa.
Look here.
Anatembea, anaruka, anaingia.
He's walking, and then he's leaping, and then he enters.
Amen.
Hallelujah.
Unajua kama Kwa miguu yako muda mrefu,
If you've not walked on your feet for a very long time.
vitu ambavyo watu wanachukulia ni kawaida, kwako si kawaida, ni muujiza.
Things that people see them as normal, they are not normal. To you, there is a miracle.
Anatembea kidogo, anaruka kidogo, anaingia kidogo.
So he walks a little bit, and then he jumps a little bit, and then he enters.
Amina.
Hallelujah.
Wewe ambaye umedumaa mpaka wote wanakuita kudumaa,
You that are stagnated and everybody is calling you stagnation.
leo utaenda kwa jina la Yesu.
Today you shall go in Jesus' name.
Sema leo utaenda kwa jina la Yesu.
I say today you shall go in Jesus' name.
Walimwacha kule nje, wakamwona huko mbele.
They left him outside, and they saw him inside, in front.
Naamini ilipofika wakati wa praise,
And I believe when it was praise time, he was jumping every time and dancing and jumping.
anaenda kidogo, anaruka kidogo, anaenda kidogo, anaruka kidogo.
He's jumping and jumping and leaping.
Amina.
Hallelujah.
Leo utaruka kwa jina la Yesu.
Today you shall leap in Jesus' name.
Leo utaenda kwa jina la Yesu.
Today you shall walk in Jesus' Today you shall enter in Jesus' name.
Leo unaingia kwa jina la Yesu. Upako wa Roho Mtakatifu.
The anointing of the Holy Spirit.
Waliposhangaa
And they were baffled.
wakastaajabu sana, imekuwaje huyu aliyekuwa kule nje sasa yuko huku ndani?
They were baffled. How is it him that was outside that is inside here?
Waliokuwa wakimbeba wakawa, huyu jamaa tumembeba, kazi yetu sasa imeisha, imekuwaje?
Them that were carrying him, they were complaining now, our job is over, our job is over.
Kibarua kimeisha. Kwa ambao wamekuwa wakimtumia kuombaomba, kazi imeisha.
Them that were using him to ask for alms, now there's no job for them, it's over.
Wale wote ambao wamekukutumia, wamekuwa wakikutumia kujifaidisha na kujinufaisha
As many as have been using you, taking advantage of you, without your knowledge.
bila kujua wewe. Unajua kuna watu wanatumika hapa pasipo wewe kujua katika ulimwengu wa roho.
You know, there's some people that are being taken advantage of without their knowledge in the realm of the spirit.
Leo ndio mwisho kwa jina la Yesu.
Today is the end in Jesus' name.
Nasema leo ndio mwisho kwa jina la Yesu.
Today is the end in Jesus' name.
Mstari wa 16, na kwa imani katika jina lake,
Verse number 16. And by faith in his name,
jina lake limemtia nguvu mtu huyu
the name has made this man strong, whom you see and know.
mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu
Yea, the faith which is by him has given him this perfect soundness.
uzima huu mkamilifu. Mungu anakwenda kukamilisha yote yanayokuhusu.
God is going to perfect everything that concerns you.
Sema amina kama ni wewe kwa jina la Yesu.
Say amen if that is you.
Tuseme nini basi?
What shall we say then?
Ni lazima tuendelee kutamani maongezeko ya viwango vya upako tulio nao.
So what shall we say? We must continue to desire an increase in our level of anointing.
Ni lazima tuendelee kutamani
We must continue to desire
maongezeko ya viwango vya upako tulio nao.
an increase in our level of anointing.
Tunashukuru Mungu kwa hapo ulipo, lakini kama ni kwenda viwango vingine, unahitaji maongezeko ya viwango vya upako tulio nao.
We thank God for where you are. But if you want to go to next levels, you need an increase in the level of the anointing that you presently have.
Na leo tuna nafasi kwa jina la Yesu.
And we have that opportunity today.
Ukiangalia Ezekieli 47 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5,
If you look in the book of Ezekiel, chapter number 47, verse number 1 to verse number 5,
utaona viwango tofauti vya upako.
you will see different levels of anointing there.
Utaona kiwango cha viweko vya miguu,
You will see
loins.
the level of the loins,
Utaona viwango vya magoti.
the level of the knees,
Utaona viwango vya kiunoni.
the level of the loins,
Utaona kiwango cha mto usiovukika.
the level of a river that cannot be passed over.
Upako sasa ndio unakuendesha wewe mwenyewe.
That is the anointing driving you.
Umezama kwenye upako.
You have been immersed in the anointing.
Lakini haijalishi uko wapi sasa, ni wakati wa kwenda viwango vingine.
But it doesn't matter where you are now. It's time for going to your next levels.
Nasema ni wakati wa kwenda viwango vingine.
I say it's your time to go to your next levels. They say,
Wanasema badala ya kumpa mtu samaki,
instead of giving somebody fish,
mfundishe kuvua samaki.
teach them, show them how to fish.
Mpe kifaa cha kuvua samaki.
Give them the equipment that are needed for fishing.
Mambo ya kukuombaomba samaki kila siku hutamuona tena.
And he will stop begging for fish from you every time.
Mungu anachosema, badala ya kuja kuomba nipe hiki nipe hiki, anataka kukuwezesha mwenyewe
God is saying, instead of you coming and asking him, give me this, give me this, he wants to empower you so that you can start commanding.
ili uanze kuamuru mwenyewe. Kuanzia leo utaamuru kwa jina la Yesu.
From today, you shall command in Jesus' name.
Tunamwona Daudi akielezea kiu na shauku ya kwenda viwango vingine vya utukufu.
We've seen